Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kutazama siku ya leo kutokea visiwani Zanzibari ni mtanange ambao umekutanisha klabu ya soka ya Azam Football Club ambao walikuwa wenyeji wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Kabla ya kwenda kutazama mchezo huu kwa undani zaidi, basi wewe kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao mnyama Simba ameweza kuupata dhidi ya Azam Football Club. Like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Mzizima Dabi kati ya kikosi cha timu ya soka ya Simba dhidi ya Azam Football Club. Fahamu kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza dakika ya 14 klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao kupitia kwa mchezaji Leonel Ateba, ambapo Leonel Ateba aliweza kufunga bao safi kutokana na setup nzuri ambayo iliweza kufanywa na mchezaji Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo tunashuhudia Leonel Ateba kutokana na utulivu wake akaweza kuwapunguza mabeki wa klabu ya soka ya Azam na kuweza kuitanguliza klabu ya soka ya Simba, na mpaka half time klabu ya soka ya Simba walikuwa mbele kifua wakiongoza bao 1-0. Katika kipindi cha pili mnyama Simba Sports Club akaendelezea pale ambapo alipoishia, kwa sababu Simba waliweza kupata faulo. Faulo hiyo ikapigwa na Fabrice Luamba Ngoma, kisha Debora Fernandes Mavambo aliweza kupiga kichwa safi, lakini mlinda mlango wa kikosi cha timu ya soka ya Azam aliweza kuona kurudisha mpira katika boksi lake, lakini Fabrice Luamba Ngoma MT, mchezaji ambaye amerejea katika kikosi cha kwanza cha Wekundu wa Msimbazi, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wake wa mzunguko wa tatu ligi kuu ya NBC. Mpaka sasa mnyama Simba Sports Club amecheza mechi tatu. Katika mechi tatu ambazo Simba wamecheza, basi kwa upande mwingine wameweza kujikusanyia alama 9, ambapo Simba wameweza kushinda kwa 100% kwa sababu wameweza kushinda mechi zao zote. Hebu bwana, tuambie eneo la comment kwa upande wako ni nani ambaye ameweza kukosha katika mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club. Kama bado huja comment, hebu comment kwenye section hapo. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-0 kupitia meneja ya habari wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kupata, ambapo Ahmed Ali ameyaposti matokeo ambayo Simba ameweza kuyapata, kisha akaandika hivi: ubaya ubwela unaendelea, alhamdulillah. Hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Simba Sports Club wameweza kuyapata dhidi ya Azam Football Club. Lakini kupitia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya soka ya Simba na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba ndugu Mohamed Gulam Dewji, na ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kupata, ambapo MO Dewji ameweza kujiposti akiwa amevalia jezi ya klabu ya soka ya Simba, kisha akaandika hivi: ushindi dhidi ya Azam Football Club, hongera kwa wachezaji wetu kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi, tutaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Huyo ni Mohamed Gulam Dewji akiwasifu wachezaji wa klabu ya soka Simba kwa jinsi ambavyo wameweza kupambana, na kwa upande mwingine Simba kwa sasa wameanza safari yao ya kuelekea mafanikio. Kwa hiyo anaamini kwa hiki ambacho mnyama Simba ameweza kukifuata, basi safari ya mafanikio kwa upande wa Simba imeanza kunoga. Kwa hiyo tunaona MO Dewji ametoa neno sambamba na Ahmed Ali kwa upande wake naye pia ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya Azam Football Club, ukiwa ni mshindi wa tatu mfululizo kwa Simba Sports Club. Kituo kinachofuatia ni mchezo ambao Simba atakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa Septemba ya tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2024, ambapo Simba atakuwa ugenini, ambapo Simba wenyewe wanakuambia ni mwendo wa ubaya ubwela. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema MO Dewji sambamba na meneja habari wa kosa Wekundu wa Msimbazi? Toa maoni yako katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.